Sababu ni kubwa.
Alafu nyumba za huku nyingi zinafanana fanana ramani yake.
Huko si ushuani mzee. Wenyewe humu ndani.
Baba, shikamoo.
Shikamoo mzee.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Wa alaikum salaam.
Ehe, karibuni.
Baba, mimi naitwa Omari Abdul Masudi.
Kwanza jifute hapa.
Hapa.
Hapa kichwani hapa.
Kwani nipo sawa mzee wangu?
Mimi nilijua kenge.
Hapana, hapana, hapana.
Ndo nywele zake mzee wangu.
Hapana. Ndio nilivyo.
Ndio staili zenu hizo za viduku, sijui viduku pembeni, sijui una udugu na nani ule twa kiduku bondia yule wa Morogoro.
Amna, sina udugu naye.
Sasa mimi nilijua kenge shehe wangu. Wewe nipe kaifa.
Sasa sisi baba ni makarani wa sensa, tunafanya ile zoezi nyumba hadi nyumba.
Astaghfirullah lazim. Do. Mwenyezi Mungu we, tusamee sisi waja wako. Kwa hiyo nyinyi mnapita mtaa kwa mtaa, nyumba hadi nyumba kwa ajili ya kuhesabu watu.
Yaani ili zoezi nadhani mlikuwa mnaona matangazo yetu kabla, sababu yalianza matangazo kama miezi miwili iliyopita hivi, tulikuwa tunawajulisha ili mradi msione kama tumewaingilia ghafla.
Mnajua vijana, mmejitambulisha hapa, nimewasikiliza vizuri sana. Wote nyinyi majina yenu mlioyataja ni watoto wa Kiislamu.
Kweli kabisa, sisi ni Waislamu.
Ndiyo mzee.
Sasa kama nyinyi ni watoto wa Kiislamu, haya masuala ya kuhesabu binadamu wenzenu hamujui kama kidini yetu ni dhambi?
Labda nikueleweshe tu kidogo mzee wangu. Haya mambo ya sensa hayaingiliani na dini wala ukabila.
Ni kweli kabisa.
Ndio maana tunahesabu nyumba hadi nyumba.
Na sio nyumba hadi nyumba tu mzee wangu, yaani ni Tanzania nzima na kila nchi wana utaratibu huu.
Nisikilizeni. Mnachokifanya nyinyi ni ukafiri. Mwenye mamlaka ya kujua binadamu na viumbe vyote vilivyomo kwenye huu ulimwengu viko vingapi, hiyo ni swala la Mwenyezi Mungu peke yake.
Ni kweli, lakini pia hata serikali inatakiwa ijue nchi yake na
Sheikh Hafidhi, Hafidhi, hebu mara moja mufti wangu uje huku, kuna vijana wanawashwa.
Mzee wangu, kuwashwa tena?
labda tunawashwa.
Natulia.
Mzee wangu.
Mtulie. Yaani nyinyi kama mlikuwa mnasikiaga tu Jackson, Jackson kwenye ma TV huko. Sasa leo live.
Naanza na nani?
Sisi hatupo kwenye kugombana, lakini
Subiri mufti wangu, ngoja kwanza.
Ustazi kasema kuna watu wanawashwa na mtu akiwashwa unamkuna anatulia.
Basi.
basi
Kuna tatizo gani ustazi?
Taratibu tutajua tu hawa kitu gani kinawawasha.
labda
Hawa bwana wanamtukana Mungu.
Subhanallah.
Wanaingilia kazi yake.
Mzee,
hatuingilii kazi ya Mungu.
Yaani nyinyi nawaambiaje, kilichotokea leo ni sawa sawa mmeingia msikitini alafu mkasema haleluya siku Ijumaa,
Twabaka. Twabaka.
Sasa unajua ukisema hivyo nakosea.
alafu msikiti takwa.
Ostazi, labda tujitambulishe.
mnakosea.
Ehe.
Mimi naitwa Omari Abdul Masudi.
Naam.
Mimi naitwa Shafi Mgeni Ali.
Sisi ni makarani wa sensa. Tunapita nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa ili kupata hesabu kamili ambayo inaitakiwa na serikali.
Ndio.
Ndio maana ustazi aliniambia kuna watu wanawashwa wanahitaji kukunwa.
Sasa hatupo kwenye kugombana.
Yaani nakwambiaje mufti wangu, watakachokikuta hapa leo ni kama yule bondia wa juzi yule kapanda mtumbwi wa kibwengo. Sasa hawa leo wamekuta mtumbwi wa kibwengo hapa, kwa sababu kauli wanazozitoa hapa ni za kumtukana Allah wetu Subhanahu wa Ta'ala.
Yaani Ostazi, labda nikueleweshe tu kwa ufupi.
Na sijui mnachopinga nini wazee wangu, wakati hili zoezi ni la Tanzania nzima na kila nchi.
Subhanallah.
Unasikia?
Mnajitambua vijana?
Ndio maana tumekuja hapa.
Umesema unaitwa nani?
Omari Abdul Masudi.
Omari?
Abdul Masudi.
Omar ibn Khattab.
La Allahu anhu
Huyo ni sahaba mkubwa sana wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
wasalam.
Na wewe?
Mimi naitwa Shafi Mgeni Ali.
Subhanallah. Jina lako unalifuatilia vizuri? Sisi Waislamu, Shafi ni imamu mkubwa sana.
Swadakta
Na katika madhehebu ambayo tunayafuata sisi na utaratibu, sisi tunamfuata Imam Shafi.
Kabisa kabisa.
Sasa ninashangaa leo hii wewe Shafii usiyejitambua unasema unakuja kuhesabu watu. Unajua kazi ya kuhesabu watu ni mamlaka ya nani?
Sasa ustazi, labda tuniongeze kitu kidogo.
Yani
Masuala kuhesabiwa sensa haingiliani na dini.
Kabisa.
Jana mnachezea majina mtalaanika nyi.
kazi ya kuhesabu watu anayo Allah tabaraka wa taala.
Subhanahu wa ta'ala.
Wazee wangu.
Kabisa.
Yeye ndio mwenye mamlaka ya kujua binadamu wake wako wangapi, leo duniani wanaondoka watu wangapi, watabaki watu wangapi. Ana hesabu zake maalum.
Kabisa kabisa. Yeye mwenyewe.
Katika mahesabu ya kuhesabiana binadamu kwa binadamu, hakuna kitabu chochote cha Qur'ani ambacho tunakifata kimesema ruksa kuhesabiana binadamu kwa binadamu.
Wazee wangu, labda niwaulize.
Afu kingine labda mimi niwape kingine. Mwenyezi Mungu katika mamlaka ya kuhesabu ni kiumbe mmoja tu ndiye aliyepewa jukumu la kuhesabu. Kuna kiumbe kinaitwa mjusi kafiri.
Tabaka, mnamfahamu
Na huyo mjusi kafiri kama hivi hapa tuliposimama hapa, utamkuta yeye amesimama hapo, amekaa zake, anahesabu nywele. Hiyo ndiyo kazi aliyopewa mjusi kafiri ya mahesabu.
Lakini ustazi, usipotoshe watu. Yule mjusi kafiri ameitwa kafiri kwa sababu ya kumuonyesha Mtume Muhammad alipojificha kwenye pango, alivyokuwa anatafutwa na makafiri. Makafiri baada ya kusogea kwenye lile pango, yeye ndio alikuwa anaonyesha kwa ishara ya kichwa na kuonyesha kama huyu mnamtafuta yuko hapa.
Muongo, muongo, muongo. Yule mjusi kazi yake ilikuwa ni kuhesabu nywele.
Tabaka ndio ilikuwa kazi yake kubwa hiyo.
Nini bwana wewe? Nataka kutuongopea hapa.
Takutuongopea hapa
Allah.
vipi hao?
Labda niwaulize swali wazee wangu, labda niwaulize swali. Hii nyumba yenu ni nyumba namba ngapi?
Nyumba.
Nyumba namba ngapi? Hii nyumba ni namba 149.
Sasa mbona hadi nyumba yenu imehesabiwa inajulikana? Kibao cha namba
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Astaghfirullah, astaghfirullah alazim.
Ustazi, subhanallah.
Vijana wanatutia kwenye mitego ya kijinga kabisa hao.
Hebu vijana, hebu tusikilizane vizuri.
ndio.
Msituingize kwenye mitego yenu. Allah subhanahu wa ta'ala akashusha ghalka na sisi tukaingia kwenye hiyo ghalka.
Msituponze.
Msituponze
Sisi tunaijua dini vizuri.
Ustazi, labda tuniulize swali dogo tu ustazi wangu.
vibaya mno.
Ustazi, humu ndani una watoto? Humu ndani si kuna watoto wewe?
Ndio watoto nao
Wanao si wanasoma madrasa?
kabisa.
Si wanasoma shule?
Ndio.
Mwanao shule alishika nafasi ya ngapi?
Mufti, juzi tu hapa mwanao alikuletea ripoti.
Ndio alileta. Mwanangu anashika nafasi ya 7.
Nafasi ya 7. Katika watoto wangapi?
Katika watoto 135.
Sasa si unaona ustazi wangu, mwanao alishika nafasi ya 7 katika watoto hao.
Na ni kwa sababu alihesabiwa shuleni, wewe ukaletewa majibu.
Ndio maana ukapata hiyo idadi.
Ustazi, nyinyi vijana nyinyi ondokeni. Yaani kwanza mimi nasemaje? Nyinyi vijana mna bahati. Laiti kama leo hapa angekuwepo mahali Mdigweku au mahali Mwabili, hivi mngekuwa mnavuja damu muda sana.
Tabaka. Swadakta.
Sasa mnakosea wazee wangu.
Na ustazi hiyo bado haijalishi. Kama hayupo ustazi Digweku, mimi navaa mikoba yake. Hawa vijana, Allahu Akbar.
Takbir, takbir,
Wazee wangu.
Hatupo kuna
Allahu Akbar.
takbir!
kugombana.
Tunaomba muondoke.
Hatupo kuna kugombana ustazi wangu. Hatupo kuna kugombana.
Nataka kutuingiza kwenye mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hiyo ni ustazi, sisi ni watu tu ambao tuliagizwa.
Mnafanya kufuru.
Masuala ya kugombana sisi hatuhitaji.
Mwenyezi Mungu tusamee.
Wazee wangu basi tusifike.
Sasa nisikilizeni vijana. Hicho mnachokitaka nyinyi hapa hakiwezekani. Hakuna kuhesabiwa mtu hapa.
Tusifikie huko wazee wangu, tusifikie huko.
Ahesabiwi mtu.
Mkitaka kulumbana kwa hoja, kwa ngumi, kwa vitabu, kwa chochote hapa mpaka asubuhi hapa.
Hamtuwezi kwa chochote, tuko vizuri. Tuko vizuri kweli kweli, tuko madhubuti.
Wazee wangu tusifikie huko.
Hakuna mahesabu hapa.
Wazee wangu tusifikie huko.
Ustazi wangu.
Nyinyi Waislamu na sisi tumebahatika kuja kuitembelea nyumba kwa ajili ya kuhesabu, na sisi pia ni Waislamu.
Chezea.
Labda tu niwaulize swali jingine. Mitume iko mingapi?
Swali gani anauliza huyu? Mitume haina kificho. Iko 124,000.
Kabisa kabisa, sadakta.
Tunaona ni
Kabisa kabisa.
Ungejuaje 144 bila kuhesabu ustazi wangu?
mitume imehesabiwa.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Hawa watoto hawa, mimi nasema hivi, tunaomba muondoke.
Watoto Mufti, tusipoangalia vijana wanatutia kwenye mitihani hawa.
Hapa tunaeleweshana.
Tayari wanatunyemelea hawa.
Wazee wangu, sisi hampasi kutulaumu. Mnatulaumu bure. Hili ni swala la kitaifa na sio serikali hii tu ya Mama Samia, hata serikali ya Jakaya sensa ilifanyika. Tatizo lipo wapi? Haya mambo ya sensa hayaingiliani na dini wala ukabila.
Inaingiliana.
Inaingiliana vizuri sana.
Inaingiliana. Yaani Mungu
Sisi tunaishi kupitia Utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuelekeza tuishi.
Kabisa kabisa.
Kwa nini unasema ingiliani?
Na maelekezo yote tumepata kutoka kwa mjumbe wake Mtume
Labda
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
niongezee tu hapo hapo, niongezee hapo hapo tu ustazi wangu.
Vipi?
Mimi labda tu nikuulize tu ustazi wangu. Mtume Muhammad alikuwa na wake wangapi?
Angalia maswali yao.
Hebu mjibu.
Wanajielewa.
Hebu mjibu.
Sasa mtume si inajulikana alikuwa na wake wanne?
Sasa ustazi wangu, mpaka unajua Mtume Muhammad alikuwa na wake wanne. Sasa umefanya hesabu wewe?
Kweli.
Subhanallah.
Nimeteleza kweli hapo.
Vijana sisi tunaomba kwetu hapa hahesabiwi mtu.
Ndio ustazi.
Hilo ndio kubwa.
Tunaomba mfanye safari, muendelee na safari zenu nyingine.
Yaani hayo maswali yenu ya mitego tegeni we, lakini hapa hesabu
Hapa hahesabiwi mtu.
Ustazi, jukumu
Hatutaki kufika huko.
mnatutia kwenye mijadala ya nani ya ukafiri.
ustazi,
Hatutaki kufika. Hata Mwenyezi Mungu aliyetuumba ametuagiza tuheshimu mamlaka. Tafasiri ya mamlaka ni watu wanaotuongoza, sio katika dini tu. Hata serikali inayotuongoza inatakiwa tuiheshimu pale inapopatia. Na katika hili serikali wako sawa. Na sio kila
Tafuta nyumba za kuhesabu.
Sawa, inawezekana sisi sio Watanzania.
Mtanzania tu, yani ni kila nchi, kila nchi, sio Mtanzania tu. Niwaulize tu basi swali lingine wazee wangu. Tunajua dini yetu ya Kiislamu ni dini ya unyenyekevu, na kila mwaka tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, katika huu mwezi mtukufu tunafunga funga ngapi?
Mtoto ana maswali gani haya? Mwezi wa Ramadhani hauna mficho, ukiandama ni siku 30.
Ikitokea mwezi umeandama mapema, basi tunafunga 29.
Tabaka.
mmepata 29 kwa 30 kwa sababu mmefanya hesabu.
Subhanallah.
Astaghfirullah alazim.
Jamani, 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 tunaomba muondoke.
Jamani watoto nendeni bwana.
Tunaomba muondoke hapo ilipofikia ina.
La sivyo damu itamwagika.
Vipi basi
Sasa vipi?
asielewi. Nasikia tu Uislamu, Uislamu kimeenda kimerudi. Uislamu mmefanyaje tena?
Mimi naitwa Omar Abdul Masudi.
Masudi unaimba.
Masudi. Hapana, hapana.
Kumbe ni umeweka bleach, nitasema una kipaji.
Hapana baba mimi.
Na mimi naitwa Shafii Mgeni Ali.
We mgeni maana
Hapana, ndo jina la babangu.
Tunapita nyumba hadi nyumba.
mnanunua nyumba au mnauza?
Yaani mimi na mwenzangu hapo wote sisi ni makarani wa sensa.
Tutambulishe kazi yetu iliyotuleta hapa. Tumekuja
Tunapita sensa bika.
Sensabika. Mnahesabu. Mimi mwenyewe nimetoka kuhesabiwa hapo sasa hivi.
Ila tumefika.
Mimi mwenyewe nimetoka kuhesabiwa hapo ndo natoka.
Da, safi sana bra, safi sana.
Nimetoka kuhesabiwa. Kuhesabiwa ndo wajibu, ndo taratibu. Kila taifa wanafanya hizi taratibu ili kujua takwimu ya wananchi wake kwa ajili ya kuwapa misaada ambayo inaistahili. Kwa hilo mimi nawapongeza sana, mpo vizuri. Kwa hiyo hawa maustazi wao walikuwa wanasemaje?
Tulivyofika hapa kumekuwa na utofauti kidogo.
Tofauti gani?
Maustazi wanasema kuhesabiwa ni haramu.
Haramu. Astaghfirullah azimu, astaghfirullah. Haya, uharamu unatokana na nini kwenye kuhesabiwa? Sasa tusipohesabiwa sisi manabii, mitume imehesabiwa.
Unyenyekevu.
Mitume iko 124,000 imehesabiwa. Wewe alokuambia kuhesabiwa haramu nani? Hakuna kitabu chochote, hakuna Biblia, hakuna Taurati, hakuna Zaburi, hakuna Qurani ambayo inayosema kuhesabiwa ni haramu. Acha kupotosha.
Yaani
Acheni kupotosha. Huyo Mwenyezi Mungu mwenyewe au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya haya mahesabu ya kujua watu wake aliokuwa nao wale ambao kila safari anayoenda kutoka Maka kwenda Madina anajua maswahaba wake wako wangapi.
sallallahu alayhi wasallam, maswahaba wakina Abubakar Sadiki kabisa.
Kwa hiyo kuhesabiwa ukileta kwenye uharamu, wewe ndio unakuwa unakosea. Afu Uislamu ni unyenyekevu, kunyenyekea. Unaelewa vizuri? Linapokuja hili swala, sio kwamba eti watu wamekaa wameropoka. Lengo la kuhesabu ni kutafuta takwimu.
Upo sawa, upo sawa, upo sawa.
Umenielewa? Tukifahamika Tanzania kuna watu milioni 50 na something, serikali inakuwa iko sawa kwenye kuhesabu bajeti yao ya nchi ili kujua tunachotaka kukifanya. Tukiweka bilioni 25.6 10 tuko sawa, imezidi au imepungua? Hata manabii hawa, manabii, mitume Tumeifahamu kwa sababu ya kuhesabika.
Sallallahu
Ni kweli kabisa.
Tunafahamu mpaka nabii fulani alioa wake wangapi.
Hayo yote sisi tumeuliza.
Tunafahamu mpaka mtume fulani alikuwa na mifugo kiasi gani.
Ni kweli, ni kweli.
Tunafahamu nabii fulani alikuwa na watoto wangapi, alikuwa na wake wangapi.
Kweli.
Hizo zote ni hesabu.
Kweli.
Unanielewa bwana? Kuhesabiana ni kutaka kufahamiana. Inawezekana tukafahamiana kwa majina, huyu Rashidi, huyu Ali, huyu Saidi, huyu Kasimu, huyu Ali, sijui nani, lakini mwisho wa siku lazima tujue wako wangapi pale.
Ni kweli, upo sawa kabisa. Upo sawa.
Sio, unanielewa vizuri?
Upo sawa.
Hata wewe ndani mwako unataka kusema hujui nyinyi mko wangapi.
Lakini hapo Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye mamlaka ya kuhesabu watu na sio binadamu wa kawaida kama wewe.
Kujua so watu, viumbe vyote vilivyopo kwenye ardhi hii ya dunia.
Viumbe vyote vya duniani.
Sawa sawa sawa. Wewe ndugu yako baba moja mama moja, mko wangapi kwenye familia yenu?
Ndio ndugu yangu. Ndio. Si tuko saba.
Sasa mbona umehesabu na
Astaghfirullah azimu.
Hawa wote wanatutia kwenye laana.
Subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Hapa hamna kuhesabiwa, hapa hakuna.
Wewe hebu sikiliza, kama hawataki wahesabiwe, waiteni watu wa TANESCO wakate umeme.
Sawa. Sawa.
Swala kukata umeme tena?
Sasa shida nini? Wewe unataka kuhesabiwa?
Sasa swala kukata umeme na kuhesabiwa wapi na wapi?
Na wapi na?
Serikali unayoipinga ambao wasikuhesabu wewe, wanajua idadi ya mita.
Wewe kwanza ngoja, wewe usipige simu kwanza.
Samuel, Samuel.
Ngoja kwanza.
Nisikilize, nisikilize, tusikilizane.
Samuel kafanyaje? Ngoja kwanza. Kama jana una haraka ya nini na wewe na kenge wako wewe?
Serikali inatambua mita namba ambazo zimewekwa kila nyumba kwenye nchi. Kuna mita namba 100,900,000 2,200,000 na 700,000.
Upo sawa, upo sawa. Sasa ukisema hivyo ustazi mnakuwa mnakosea.
Kaka, wewe muulize tu mara mwisho kaweka umeme uniti ngapi?
Brother, mara mwisho umeweka umeme uniti ngapi?
125.
Sasa mbona umehesabu hapa?
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Astaghfirullah, astaghfirullah alazim.
Ustazi, subhanallah. Ndio.
Wewe si ndio unafuga kuku wale? Wale kuku wako wangapi?
Walikuwa 25 wale.
Si umehesabu au hujahesabu?
Sio, hesabu ya kwanza tu ustazi wangu.
Kweli.
Ah, kweli nini?
Mahesabu yapo kweli.
Hebu kawahesabu.
Karibuni jamani vijana.
Basi sawa.
Karibuni, karibuni.
Karibuni. Kumbe kuhesabiwa kumo hapa sasa. Pita kijana.
Na upuuzi hapo.
Wewe mnatuhesabu wote.
Sasa wewe nani wewe? Ustazi Bonge. Nasemaje? Una 5,000.
5,000?
Yaani buku, yani 1,000.
2,000, 3,000.
Ustazi kwa hesabu alamu.
Astaghfirullah.
Ya, unahesabu tena.
Basi ngoja ni nani nimwambie ustazi huyu hapa mwenye hii nyumba kama anayo wako Afizi.
Haya, sawa. Ustazi nani? Hafiz!
Ustazi Afizi.
Ya Hafiz!
Njoo msikilize kijana wako huku.
Welcome. Basi welcome na utasema alamu.
Vipi tena ndugu yangu?
Nasemaje ustazi? Shida 5,000.
5,000. Ba ustazi nani nani nimpe?
5,000 wewe tena nipe hivi usihesabu, maana kwa hesabu alama. Usihesabu. Sasa ingiza mfuko.
Ustazi huku jazakallahu min khairi.
Ingiza mfukoni, toa mihela hiyo, nipe usihesabu.
Sadaka eh? Sawa.
Bei gani?
5,000 hivi.
Umehesabu au umepataje pataje?
Sensa ndio inavyotaka hivi.
Ah, sawa, kumbe ushaelewa. Takbir!
Allahu Akbar.